Lakini leo natamani nizungumze toba ya Onesimo. Watu wengi mnamfahamu Onesimo ambaye anapatikana kwenye kile kitabu cha Filemoni. Onesimo alikuwa ni mtumwa wa bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Filemoni, na Onesimo aliondoka vibaya kwa Filemoni, alitoroka na aliiba vitu kwa Filemoni. Kwa baadaye Filemoni akamchukua yule mtu akamfunga. Kwa hiyo Onesimo alipofungwa alikutana gerezani na mtume Paulo. Kwa alipokutana na mtume Paulo gerezani ndipo akahubiriwa habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo Onesimo akiwa gerezani ni mfungwa, alimpokea Yesu Kristo kupitia injili ya mtume Paulo. So baada ya hapo ukisoma Filemoni, kitabu cha Filemoni sura ya kwanza na ule mstari wa 15, haikutosha tu kumpokea. Paulo ni mfano wa watumishi ambao wana disiplini kubwa sana. Kwa hiyo Paulo hakuishia kumpokea Onesimo kwenye familia ya Yesu Kristo. Paulo alijaribu kuandika barua iende kwa Filemoni ambaye Onesimo alimtenda makosa. Kwa hiyo haikuishia tu Onesimo kusamehewa na Yesu Kristo makosa yake akiwa gerezani. Paulo aliona bado ngoja afanye marekebisho ambayo Onesimo alienda tofauti. Sasa hapa mstari wa 15 Biblia inazungumza kwamba maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Kwa hiyo Paulo anajaribu kumtumia Filemoni hiyo taarifa kwamba huyu mtoto wako alifanya hivi, lakini mimi namwombea msamaha. Kwa lugha nyingine, Paulo alikuwa anajaribu kurudisha na kurejesha mahusiano ambayo Onesimo aliyapoteza kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Filemoni. Na mstari wa 17 anazungumza kitu kizuri sana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Mstari wa 18, na kama amekudhulumu au unamwia kitu, kiandike hicho juu yangu. Manake licha ya kwamba amempokea Yesu Kristo, lakini inawezekana alikuwa na madeni, alifanya utapeli, alimdhulumu Filemoni. Kwa hiyo mimi nitalipa, mimi Paulo. Na hapa chini anasema mimi nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe Paulo, mimi nitalipa. Manake Paulo alichukua dhamana ya kuhakikisha makosa ya Onesimo yana be fulfilled. Kuna maisha ambayo tumeyaishi kabla hatujaokoka. Nilizungumza katika episode iliyopita. Tunapopata nafasi ya kumwamini Yesu Kristo, hatupaswi kuyaacha yale maisha. Kuna wakati yawezekana tulikuwa na familia, yawezekana ni kijana ulikuwa na watoto mahali kabla hujaokoka. Manake unapopata nafasi ya kuokoka, bado una nafasi ya kurekebisha mahali ambapo uliacha uzao wako. Kwa hiyo licha ya kwamba tumeokoka, lakini lazima utengeneze mahali ambapo uliharibu, mahali ambapo uliacha mbegu yako, uliacha uzao wako. Licha ya kwamba Kristo amenipokea sawa, lakini ninakuwa na jukumu kubwa la kutengeneza, ya kuhakikisha uzao wangu uko salama. Kwa hiyo Mungu anapotusamehe na kutuingiza kwenye familia yake, anatamani tuweze kutengeneza mahali ambapo tuliharibu kabla. Kuna watu ambao kabla hawajaokoka walikosana wazazi wao, na walipookoka hawajajaribu kurudi tena kupatana na wazazi wao. Kuna watu ambao kabla hawajaokoka, nilizungumza ya kwamba walipoteza furaha za watu, walinyang'anya mali za watu, walinyang'anya furaha za watu, walizuru watu, walizuru mioyo ya watu. So ukishaokoka unakuwa na jukumu kubwa kurekebisha mahali ambapo uliharibu mwanzo. Ndicho ambacho Paulo alikifanya. Aliandika barua iende kwa Filemoni kwamba hata kama alikudhulumu, mimi Paulo kwa mkono wangu nimeandika, nitakilipa. Kwa hiyo toba lazima itufanye tuweze kugeuka kufanya mabadiliko makubwa. Shalom.